Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa maana tuko mbele zako kusikiliza neno lako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu atawale. Tunahitaji Bwana udhihirike. Tunahitaji Bwana neema yako ikatutoshe. Tunayemkataa ni shetani anayetafsiri mambo ambayo sio. Kila mipango ya giza tumeiharibu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaposema neno la Mungu, kuna mtu anaweza kaa chini akakucheka au akaongea vingine. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu sijaji hapa kuhubiri kwa sababu ya mtu ambaye nimefikiria kuhubiri, lakini nakuja kuhubiri kwa mtu yule ambaye Bwana amenituma kwa sababu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Filemon sura yake ya kwanza na mstari wake wa 9 mpaka sura ya kwanza mpaka 19. Filemon. Nina shida kidogo ya homa.
Filemoni sura yake ya kwanza mstari wa 9 mpaka 19. Tutasoma katika jina la Yesu.
Nadhani ungeanza tu sura ya 3.
Sura ya 3 mstari wa 3. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulio nayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. Kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana, wewe na mimi pia. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele. Tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa, kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu au unamwia kitu, ukiandike hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa, sikuambii kwamba Na kuwia hata na nafsi yako. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Amen. Tumesoma katika kitabu hichi ambacho kina sura moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ina sura ngapi? Ina sura moja, na nilikuwa nasikia mwingine anauliza iko wapi? Amen. Lakini ni barua ambayo Paulo anaiandika akiwa gerezani. Na wakati ambao anaandika, anamwandikia mtoto wake Filemoni. Na huyu Filemoni alikuwa anaishi Korinto. Na huko Korinto yeye ndio alikuwa na kanisa katika nyumba yake. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtoto wa imani wa Paulo. Sasa Paulo anamwandikia barua ya mapenzi, au anamwandikia neno la mapenzi. Anamwambia hivi, mimi ambaye ninakuandikia Paulo, sio yule Paulo kijana, lakini ni Paulo mzee. Sasa mimi ni mtu mzima. Na wakati ambapo Paulo alikuwa anamwandikia Filemoni hii barua, anamwandikia, alikuwa yuko Rumi. Na pale Rumi Paulo alikuwa anangoja hukumu yake. Kwa hiyo alikuwa kwenye kesi, na katika hiyo kesi yeye alikuwa ni mfungwa. Lakini katika hiyo hali ya ufungwa, Paulo hakuangalia kufungwa kwake wala hakuwa na hofu, kwa sababu hajui kesi yake watamhukumu nini. Lakini Paulo anachukua kalamu anaandika na mkono wake, kwa sababu anaandika, anasema, ninaandika mimi mwenyewe na mkono wangu, sikuandikii kupitia kitu kingine, lakini au kusema kwa mtu mwingine, lakini mimi Paulo ninakuandikia wewe mtoto wangu wa imani, kwa sababu ninakujua na ninajua jinsi ulivyo, ninajua upendo wako, ninajua jinsi uko mtu mzuri. Kwa hiyo ninakutumia hii ujumbe. Kwa nini anamtumia ujumbe wa mapenzi? Ni ujumbe ambao anamzungumzia, anamwambia ninajua ulikuwa na mtumishi anaitwa Onesimus. Huyu mtumishi alikaa kwa nyumba yako na akakutumikia, lakini mwisho akaiba. Na alipoiba akakimbilia Rumi. Alipokuwa Rumi akakutana na Paulo. Naye Paulo alikuwa ni mfungwa katika Bwana. Akakutana na Onesimus ambaye amekimbia kwa bwana wake na huku ameiba vitu fulani ili aanze maisha yake. Sasa akamuongelesha Onesimus. Paulo akamuhubiria Onesimus. Onesimus akaokoka, akamjua Mungu, akaamua kuacha kila kitu ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo Onesimus anaanza kumtumikia Paulo. Paulo akakaa chini akasema, sio vyema mimi nikae na huyu mtu. Ninajua mahali ametoka, ninajua bwana wake, ingawaje ni mzuri sana kwangu, lakini atakuwa mzuri zaidi mahali alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamwandikia barua ya kumwambia, sikiliza Filemoni, ninajua ya kuwa huyu mtu ninamtuma kwako alikutendea vibaya, huyu mtu alikuibia na akakimbia, lakini ninakuomba umpokee tena. Yawezekana Mungu alifanya mtengane kwa muda ili wakati atakaporudi awe mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho kimechanganya dunia, kwa sababu ukiuliza sana mapenzi kwa jamii kumepotoka na mapenzi. Watu wengi wanafikiria kupenda ni kufanya tendo la ndoa, na ukiangalia leo watu wengi anakaa au kwenye simu za wengi Wa mapenzi. Alipomtazama mwanadamu, mwanadamu alikuwa amepotea. Mwanadamu alikuwa mbali na Mungu. Mwanadamu alikuwa yuko uchi. Mwanadamu alikuwa anatoa harufu ya dhambi. Lakini Biblia inasema ya kuwa kwa upendo wa Mungu hakutazama jinsi mwanadamu alivyo, lakini akamtoa mwana wake wa pekee ili aje ulimwenguni aweze kumkomboa mwanadamu aliyepotea. Upendo. Mapenzi ni kitu kikubwa. Biblia inasema mapenzi ina nguvu kama vile mauti. Mapenzi sio kitu ambacho mtu atakuja kukuambia nakupenda tu, lakini mapenzi ni kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakuwa na matatizo, ndoa nyingi zimeharibika, na hata wale wako katika ndoa usifikirie wako kwenye mapenzi. Kuna watu ambao yuko kwenye ndoa kwa sababu nalea watoto, mwingine yuko kwenye ndoa kwa sababu nikiachika kanisa litasema aje, mwingine yuko kwa ndoa kwa sababu sina mahali pa kwenda, huyu tu ndio ninaona anaweza kukaa na mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi sio kuvaa nguo za kufanana, kwa sababu kuna watu wakikutana njiani wamevaa nguo za kufanana, wanasema hao wanapendana. Mnaweza kuvaa nguo za kufanana, lakini hakuna mapenzi katikati. Mnaweza kuwa mmezaa watoto 10, lakini ndani hakuna mapenzi.
Come on.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mapenzi sio kama vile unavyofikiria. Leo tumepoteza vijana wetu, wako barabarani mbioni, wanasema tuko kwenye mapenzi, lakini ukiangalia mapenzi ni kwa sababu ya sex, lakini hiyo sio mapenzi. Mwanaume ambaye anakupenda kwa sababu ya mwili wako hakupendi, au mwanamke ambaye anayekupenda kwa sababu ya mwili hakupendi. Kwa sababu huu mwili unapokuwa unanipenda kwa sababu ya mwili, unaweza nipenda kwa sababu ya nywele refu, lakini siku moja nywele ikawa kipara, mapenzi itaishi.
Come on. Yeah.
Kuna watu wanapenda mtu kwa sababu ni mnono, lakini changamoto ya dunia inaweza kuja ukakuwa kidogo ukaanza kukonda, kwa sababu ulinipenda niko mnono, wakati nimekuwa mwembamba utakimbia. Hiyo sio mapenzi. Mapenzi imekuwa kwa sababu huyu ananipatiaga, kwa sababu ananifanyiaga hivi. Lakini Biblia inasema ya kuwa Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa Yesu. Hakutazama mwanadamu yuko wapi, hakutazama uko kwenye hali gani, lakini kwa upendo mkubwa akajitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi leo yamekuwa shida. Hata yule anayekuambia nakupenda uko na wasiwasi, hujui kama kuna kitu gani anahitaji katikati ya hiyo mapenzi. Bwana asifiwe. Kuna watu leo wanalia, aliambiwa anapendwa sana, lakini alipopata kuwa na mimba, yule aliyekuwa anamwambia silali kwa sababu yako, ninasikia kiu, na kiu sio cha maji, ni kiu chako. Lakini leo anapomwangalia, yale maneno alikuwa anamwambia hayako tena, kwa sababu alihitaji mwili na akapata mwili na akaona haufai tena. Kwa hiyo vilio vinasikika kwenye jamii kwa sababu mapenzi ya kweli hakuna. Hata kanisani unatafuta mapenzi unaanza kukosa. Lakini Paulo anawaandikia barua ya mapenzi. Anamwambia, mwanangu Filemoni, ninajua huyu mtu amekukosea. Ninajua huyu mtu amekuibia. Ninajua huyu mtu alikuumiza. Lakini kwa Yako. Anapokuja tena, mpokee kama mtu ambaye anafaa katika maisha yako, kwa sababu alipotoka alikuwa hamjui Mungu, lakini sasa amerudi anamjua Mungu. Kwa hiyo atakuwa faida kwako na atakuwa faida kwa kanisa. Kwa hiyo tunapomtazama Paulo, yuko kwenye kifungo, na huyu Onesimus alikuwa anamsaidia kazi, lakini Paulo akasema hapana, mimi kama mtumishi wa Mungu siwezi kukaa na huyu, si mwanangu, nitamrudisha kwa mama, kwa mahali kwa mzazi wake. Lakini kanisa leo kama watumishi wa Mungu tunakuwa tunapigania watoto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yamepotea. Watu wengi wanasema wana mapenzi, lakini mapenzi imekuwa shida. Naomba nisomee katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 18.
Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18. Katika pendo hamna hofu,
Katika pendo hakuna hofu.
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu,
Pendo lililo kamili hutupa hofu.
kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Amen.
Amen.
Tunaona waraka wa kwanza wa Yohana anasema pendo likiwa na hofu, hili pendo haliko sawa. Lakini mapenzi ya leo yamekuwa ni mapenzi ya hofu. Tupendane ndiyo, lakini sijui kama tutafika wapi. Kwa nini watu wanakuwa na mapenzi ya hofu? Kwa sababu wengi wameumizwa, wengi wamedanganywa. Mhubiri mmoja akasema, unapoenda katika nyumba za wanawake, ukimwambia mwanamke kuliko habari za mapenzi anakasirika sana, lakini ukimwambia habari ya mwanaume kuwa mbaya anakuambia unaongea vizuri. Kwa nini wanawake leo wamefika mahali kama hapo? Kama mwanamke atakuwa amepoteza pendo au atakuwa amepoteza mapenzi, je, mwanaume atakuwa wapi? Kwa sababu asili ya mwanamke ni mapenzi. Ndio maana Mungu anamzungumzia mwanaume, mpende mwanamke, kwa sababu Mungu alitazama ndani ya mwanaume mapenzi yao sio ya ukweli kabisa. Kwa hiyo akamsia akamwambia uwe na upendo. Lakini ndani ya mwanamke upendo unakuwaga ni kawaida. Mwanamke akikupenda amekupenda kweli. Mwanamke akikubali kukupenda atakupenda. Lakini kuna kuwaga na shida. Biblia inasema ya kuwa hofu, wakati unapopenda na hofu inatokea, hiyo hofu inaleta shida katika maisha. Na watu wengi leo wako na mapenzi lakini hofu haiishi. Hofu imesimama. Niko na yeye, nimemzalia watoto watatu, sijui kama mwaka kesho nitakuwa na yeye, kwa sababu ataenda kukutana na mwingine, ataenda naye. Mwingine anaangalia anasema ameenda toka usubuhi mpaka saa hizi saa 8 ya usiku, hayuko na mimi, yuko na mtu mwingine. Hofu imejaa. Kwa hiyo mapenzi ya kweli yamepotea. Mapenzi ya kweli yamepotea. Mpaka unakutana unajiuliza ni nani anaye upendo wa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo nataka kukuambia, mwanadamu anaweza kuwa na upendo wa hofu, mwanadamu anaweza kuwa na upendo ambao ni wa unafiki, lakini kuna Mungu wa majeshi ambaye ana upendo wa kweli, ambaye aliyetupenda toka misingi ya ulimwengu haijakuweko. Ni Mungu mwaminifu.
Yako. Lakini kunaye Mungu wa majeshi ambaye upendo wake ni wa kweli. Hata kama utaingia kaburini, ataingia pamoja na wewe. Hata kama uko kifungoni, yeye yuko pamoja na wewe katika kile kifungo. Hata kama uko katika hali gani, yeye anakuaga pamoja na wewe. Upendo wa Mungu ni wa kweli. Upendo wa Mungu hata kama umechafuka, hata kama hautamaniki, lakini hawezi kukuacha njia panda.
Yeah.
Kuna wengi walianza na watu wakadhani kama wameanza na watu wazuri, lakini leo wamewaacha wanatoa machozi. Leo wanawaacha wanalia. Waliwaamini lakini kumbe hakuna. Lakini kunaye Mungu ambaye hatakuacha njiani.
Yeah. Yeah.
Hatakuacha njiani.
Amen.
Ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Ninakumbuka habari za mwana mpotevu. Na huyu mwana mpotevu Biblia inasema ya kuwa alienda akaomba mali zake, akamwambia baba, nipe mali zangu. Akaenda akala pamoja na makahaba. Biblia inasema hivyo, akala pamoja na makahaba. Na kanisa inaongelea sana juu ya huyu kijana ambaye alienda kula pesa zake na makahaba, lakini haiongeleagi huyu mwenye alibakia. Yule alifanya ukahaba. Biblia inasema ikuwa akala pesa zake na makahaba mpaka pesa zikaisha, akajipata na kula na nguruwe. Lakini Biblia inasema kuwa alipozingatia moyoni mwake, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza, mimi ninateseka, nimejiharibu, nimeenda mbali na wazazi wangu.
Mm. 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 Mm.
Akasema nitarudi. Na wakati anarudi, Biblia inasema akiwa mbali, baba mwenye upendo hakuangalia alienda kula na kahaba.
Mm.
Baba mwenye upendo hakuangalia alikuwa mlevi sana. Baba mwenye upendo hakuangalia alikosea na kuharibu pesa zake. Biblia inasema alipokuwa kwa mbali akaona mwanae, alienda kumlaki mwanae na kumpokea na mikono miwili.
Yeah.
Ndiyo ulikosa, lakini ulipozingatia na kusema nitarudi tena kwa baba. Baba hatupagi mtu nje, hata kama uko mbali na yeye, unapozingatia moyoni mwako na kusema nitarudi, yeye ananyoshaga mikono na kukupokea.
Amen. Amen.
Anaitwa Mungu wa neema, anaitwa Mungu wa upendo.
Hallelujah. Amen.
Biblia inasema ya kuwa alipoingia ndani ya nyumba akasema hivi, mleteeni koti, mleteeni pete avae, mleteeni na viatu avae.
Mm. Mm.
Kisha akasema tafuteni kondoo ambaye amenona, mchinjeni damu imwagike, alafu mpatie watu wakule. Kwa nini kondoo anachinjwa? Ni yeye mwana kondoo aliyekuja kumwaga damu kwa sababu ya waliokuwa na dhambi. Kwa hiyo akakubaliwa, lakini yule aliyebaki alikuwa hayuko. Biblia inasema ya kuwa akaja, na alipokuja akauliza swali, kuna nini hapa? Alivuta mtumishi akamuuliza, huku kwetu kuna nini? Yule mtumishi akamwambia, sikiliza, kuna ndugu yako aliendaga siku mingi na sasa amerudi. Baba yako amesema achinjiwe kondoo ambaye ni mnono. Yule aliyebaki akakasirika. Mtu asiyekuwa na upendo wa kweli. Wengi wako kanisani wamebaki, wako katika nyumba ya Mungu, hawakuenda kutapanya pesa zao na makahaba. Kuna dhambi ambazo tunaona ambazo ni ukahaba, tunaona kunywa pombe, tunaona umalaya, tunaona nini, na ndio hiyo inaongelewa. Lakini Wakristo wengi watakufa na kukosa mbingu kwa sababu ya yule aliyebaki. Alikuwa amebaki kanisani, hakuenda kutapanya pesa zake na makahaba, hakuenda kunywa pombe, lakini Manake unataka wewe ndo uwe, mwingine hafai, kuliko kufurahia yule aliyekuwa amemwacha Mungu amerudi.
Mm. Come on.
Lakini utasema huyu alikuwa ameanguka, lakini sasa ameingia kanisani, wanamweka mbele mbele, anaanza kujifanya, kuliko kufurahia wokovu wa mtu.
Hallelujah.
Wengi wako kanisani hawakuenda kutapakanya pesa zao, lakini roho ya wivu, roho ya kisasi, amenifanyia hivi, lazima na mimi nitamfanyia hivi. Roho ya uchungu, alienda akaniacha. Anamwambia baba yake, nimekufanyia kile chochote ulichokuwa nataka, nilikuwa mwaminifu hapa ndani ya hii nyumba. Babake anamwambia, haufurahi kuona ndugu yako aliyekufa na sasa amefufuka? Lakini baba wa upendo hakuangalia pesa zake zilipotea, lakini aliona upendo wa mtoto wake aliyekuwa amepotea, sasa amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu wa upendo. Upendo una nguvu. Wimbo ulio bora, sura 8 na mstari wa 6 na 7.
Wimbo ulio bora sura yake ya 8 na mstari wa 7.
Mstari wa 6 na 7.
Mstari wa 6 na 7, Biblia inasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako,
Nitie muhuri,
nitie kama muhuri moyoni mwako,
nitie kama muhuri moyoni mwako.
kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti.
Upendo una nguvu kama mauti.
Mauti.
Nenda 8.
8. Kwetu sisi.
7.
7. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo,
Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo.
wala mito haiwezi kuuzimisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angezarauliwa kabisa.
Amen.
Amen.
Upendo wa kweli hakuna mtu anaweza kuuzimisha.
Yeah. Yeah.
Ukiona mtu amekuacha njiani, ukiona mtu anasema nimekuacha kwa sababu ya hiki, na hakuwa anakupenda. Kwa sababu Biblia inasema kuwa upendo una nguvu kama mauti.
Mm.
Tena upendo hauwezi kuzuiliwa na maji mengi. Unajua maji vile yanavyokuwa yakianza kumwagika au kunakuwa na zuruba, vile maji yanakuwaga na nguvu. Lakini anasema hata kama zuruba liko kali, lakini haiwezi kuzuia upendo.
Mm.
Kwa hiyo ukikutana na mtu anakwambia nimekuacha kwa sababu ulinikwaza, hakukuwa na upendo.
Yeah.
Nimekuacha kwa sababu wewe haufai, hakukuwa na upendo. Lakini upendo wa kweli ni upendo ambao haubadiliki. Unajua watu wengi wameacha wengine juu watu, kuna mtu alikuja akasema fulani, unajua unampenda huyu mtu? Mtu ni mtu mbaya. Unajua huyu analalaka na ule, analalaka na ule, analalaka na ule. Kweli, anamwacha. Lakini upendo wa kweli anasema hata kama nimesikia, lakini bado utakuwa wangu. Kuna Yesu anaoshaka, kuna Yesu anabadilishaka, sitakuacha njiani. Bwana asifiwe. Lakini upendo wa leo, ukikataa kumsalimia hata kusalimia mara 10.
Mm.
Ukikataa kumpatia kitu hata kupatia. Yeye ndo atakuonesha sasa yeye ndo zaidi. Lakini akisahau kidogo atakuandikia I love you.
Macho yake anaangalia vile atakuweka kwa kitanda. Na ukijaribu kukataa, anakuambia nenda, akupiga teke. Kuko wengi ambao barabarani wako, hata makahaba wa 300 pale Kayole wako 300. Taenda pale Kayole, ndajiletea wangu moya, nafanya vile nitafanya. Sio upendo. Na unaweza kujiua na huyo mtu miaka 10, miaka 20, hakuna faida. Kwa sababu kazi yake na mawazo yake anafikiria tu kukuweka kitandani. Biblia inasema upendo ni kujitoa. Lakini unaweza kukaa na mtu yuko na 500, wewe huna chochote. Lakini ile 500 yake atajifikiria yeye. Hawezi kukufikiria wewe mwenyewe uko karibu yako. Alafu anakuambia nakupenda. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia yuko na miaka 28 kwa ndoa. Bwana yake alimnunulia nguo mmoja wakati alikuwa na mimba ya mtoto wao wa kwanza. Na huyo mtoto sasa hivi yuko na miaka 30 kama na moja. Ndo anakumbuka nguo mwanaume alimnunuliaga. Unasema unampenda mwanamke. Umeoa mwanamke umemweka ndani. Lakini unamfikiriaga. Akiumwa unasikia ni wewe unaumwa. Kuna watu akiumwa homa yeye, watu wote tumwangalie. Lakini ngoja wewe umwe homa, anakwambia pole. Pole, ile ya miali pole, hakuna atakujali. Upendo ni kujitoa. Amen. Upendo ni kujitoa. Umenunua hii handkerchief ya shilingi 50 na uko na 100 na uko na mwenzako, mbona usimnunulie? Lakini utatokelezea hapa unaangalia.
Manze, stori za kusema tu ziko tu over. Sasa tunasema na tuna.
Bwana asifiwe. Upendo ni kujitoa. Kuna upendo wa wakati wa birthday. Mpaka mwaka mwingine ukiisha ndio utaniletea zawadi. Maanake kama hakuna birthday sitapataga kitu kwako. Alafu unaniambia unanipenda. Kuko watu wengi wako kama yule ndugu alibakia nyumbani, lakini ndani yake hakuwa na upendo. Anaonekana yuko, hajaenda, yuko, unamuona yuko, lakini ndani yake kuna ubaya. Lakini litukuzwe jina la Bwana Yesu, kwa sababu kuna upendo wa kweli ambao ni upendo wa Yesu.
Hallelujah.
Hata ninapoanguka ananiinua tena, ananisimamisha. Hata wakati ninapolia nina uchungu, haachi machozi yangu yaendelee kumwagika, anakujaga ananipangusa machozi. Unajua kuna wakati maishani unalala, hata mwenye yuko karibu yako hajui kama uko nalia, lakini kuna upendo wa kweli ambaye ni Yesu. Anakutazamaga jinsi unatoka machozi, anakuja anakupangusa machozi. Mchana wa leo Yesu anakupenda.
Amen. Amen.
Tena sio upendo wa unafiki, ni upendo wa kweli. Upendo ambao anasema sitakuacha hadi mwisho wa dahari, nitakuwa pamoja na wewe.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo Yesu haachi mtu, ni mtu anamwachaga yeye.
Yeah.
Hawezi kukuacha, ameahidi hatakuacha.
Lakini mwanadamu ndio hutoka kwenye mikono ya Mungu mwenyewe na kwenda katika njia zake. Kwa hiyo simama na Mungu, tembea na Mungu, kwa maana yeye ni baba wa upendo. Asili yake ni upendo. Na kwa sababu ana upendo, hata kuacha uangamie, hata kuacha ulie. Tunaingia mwezi wa uchaguzi. Yeye ni Mungu wa upendo, hata kupungukia na hata pungukia nchi yetu ya Kenya. Atatupatia rais ambaye anafaa katika hii nchi, katika jina la Yesu. Amen. Ukiona yeyote atakayechaguliwa ni huyo Mungu ameamua awe rais, kwa sababu yeye ndo Mungu analetaga rais. Amen. Na tutakuwa sawa. Tusimame. Yawezekana umekosa upendo, hata unaangalia simu yako mara ya mwisho mtu kukuambia anakupenda, umekosa. Ulishasikia katika maisha unasikia unamisi kuambiwa unapendwa. Sijui kama ushafikia kipindi kama hicho. Unasikia tu upate mtu ambaye atakwambia nakupenda, lakini ukiangalia ndani ya simu yako message zote ni lawama, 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 lawama. Hakuna mtu mwenye anakwambia nakupenda jinsi ulivyo. Hata kama uko mfupi nakupenda, hata kama uko mrefu nakupenda, hata kama unaonekana unaongea sana, wengine wanakuambia badilika, unaongea sana. Lakini Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Basi mwambie Bwana, watu wanaweza kuwa hawatanipenda, hata wengine wasipokuwa wa kuandika wala kusema, sitegemee kitu mtu kusema ananipenda, lakini nakushukuru kwa sababu unanipenda. Nataka tu kumshukuru Mungu kwa sababu ya upendo, upendo wa kweli, upendo ambao hata kuacha ulale njaa, hata kuacha uanguke, hata kama shimo zimewekwa mbele yako, kwa sababu ya upendo wake mkubwa, anasema atakuchukua na kukuvusha pande ile, usiingie katika shimo. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenipenda. Ulinipenda kwanza. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza Mungu wa majeshi. Asante Bwana kwa sababu ya upendo wako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema katika maisha yetu. Ulitupenda kwa upeo wa ajabu, ukamtuma Yesu aje ulimwenguni ili amkomboe mwanadamu aliyekuwa amepotea. Nilikuwa mbali na upendo wako, nilikuwa mbali, lakini Bwana ukaniita, ukanifanya kuwa mwana. Jina lako libarikiwe. Ndio maana Bwana ninalibariki jina lako, ninakutukuza kwa wingi wa neema na upendo wako mkubwa ambao Bwana umetupenda kwa upeo wako. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Jehova, ninasema asante kwa sababu ulitupenda kweli. Hivyo Bwana, neema yako ikatutoshe hata katika hali ya machungu, hata katika hali ya huzuni. Bwana, wewe uko, wala hutuachi wala hutupunguki. Tuimarishe, tusimamishe, ili tuwe hodari katika wewe usiku kama vile mchana. Ninakuabudu Roho Mtakatifu, nasema asante kwa ajili ya upendo wako. Asante Bwana kwa maana uko upande wetu. Asante Bwana kwa maana ubadiliki na hutabadilika. Katika jina la Yesu tunakupigia makofi, shangwe na shukrani. Amen.